Ambayo Watanzania walikuwa wanasubiri kuona mwisho wake ni upi kuhusu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake ambao wanakabiliwa na mashtaka ya kuhujumu uchumi, ujambazi wa kutumia silaha, rushwa, kuunda genge la uhalifu na utakatishaji fedha. Siku ya leo tarehe 18 wamerudishwa tena mahakamani kuweza kujibu mashtaka yao. Taarifa kamili, aliyekuwa DC wa Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake leo wamefikishwa tena kwenye mahakama ya wilaya iliyopo Sekei Arusha ili kujibu tuhuma zinazowakabili. Sabaya na wenzake wanakabiliwa na mashtaka matano. Itakumbukwa Juni 4, 2021 Sabaya na wenzake walifikishwa mahakamani hapo, ambapo baadaye Tumaini Kweka, mkurugenzi msaidizi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka anayeshughulika na usimamizi wa kesi, alisema uchunguzi katika baadhi ya makosa yanayomkabili Lengai na wenzake umefikia kwenye kiwango ambacho tunasema ni tamati ya kuweza kuwafikisha mahakamani. Mkurugenzi wa mashtaka baada ya kujiridhisha kwamba kweli tuhuma zilizokuwa zinamkabili Lengai na wenzake kisheria zinatengeneza kosa, akaamua leo wafikishwe mahakamani. Kama mlivyoona, alikuwa akituhumiwa kuongoza magenge ya kihalifu, vitendo vya rushwa, kutakatisha fedha haramu ambayo ni makosa ya vitendo vya rushwa. Vilevile mkurugenzi alijiridhisha kwamba kuna unyang'anyi wa kutumia silaha, ndio maana amefikishwa mahakamani leo kwa hayo makosa matano, lakini kunyang'anywa kutumia silaha ni makosa mawili aliyatenda katika wakati mmoja, lakini kwa wakati tofauti tofauti, na kama tuhuma nyingine zitathibitika, basi mkurugenzi wa mashtaka ataamua vinginevyo. Ameweza kuzungumza hivyo Tumaini Kweka siku ya leo punde tu baada ya Sabaya na vijana wake kuweza kufikishwa mahakamani, ikiwa ni mara ya pili. Kesi yake inazidi kuunguruma na Watanzania wakisubiri kuona kesi hiyo inaishaje. Tumeweza kushuhudia baadhi ya komenti za wadau na Watanzania wakisema Sabaya inatakiwa tu afungwe, lakini wengine wakizidi kumtetea na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuachiliwa huru. Na siku ya leo Sabaya akiwa anaingia mahakamani amevaa suti yake, lakini ameweza kushika na Biblia. Hii ni jambo ambalo huenda pia Sabaya anamuomba Mwenyezi Mungu aweze kushinda kesi hii, ikiwa leo tutaweza kufahamu pia kitu gani kitatokea mahakamani. Kama Mtanzania una nafasi ya kutochea maoni yako, wewe upo upande upi? Unamwombea Sabaya afungwe au aweze kuachiwa? Tuachie maoni yako, lakini kwa taarifa zaidi kwa kile ambacho kitatokea mahakamani, hakikisha kwamba unakaa karibu nasi Wazi Media, subscribe, tutakujuza kila taarifa na kile ambacho kinaendelea mahakamani kuhusu DC aliyekuwa DC wa Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na vijana wake leo pale mahakamani.